Amini, Mungu anaenda kukuponya, anaenda kukuondolea. Amen. Lakini baraka ni mieleka. Amen. Ni lazima usimame. Utakaposimama utaona baraka za Mungu maishani mwako. Mungu anapenda kila mtu, Mungu hana upendeleo, maana wote ni wa Mungu. Na kwa sababu nyote ni wa Mungu, Mungu hana upendeleo, anapenda kila mtu. Wewe sikia yale watumishi wa Mungu, tii yale watumishi wa Mungu ukaweze kufanikiwa. Maana kwa Mungu hakuna gumu, kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kwake yeye anayeamini na kutii yale anayoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najua siku ya leo kile kilichokufanya hata ukafika katika madhabahu hii ni kwa sababu umeamini na moyoni mwako unaamini kuwa nikifika mahali fulani nitaweza kusaidika. Basi moyo huo huo wacha ukadhihirike miongoni mwenu ili ukaweze kusaidika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo mtu huamini akapata haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amini katika moyo wako ukaweze kupata haki yako. Haki yako ni ile kazi unayotaka, haki yako ni ile kusafiri unakotaka, haki yako pengine ni ule mzungu ambaye alikuwa akikusaidia lakini hakusaidii. Hiyo ni haki yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uzima ni haki yako. Amen. Amani katika ndoa ni haki yako. Amen. Baraka za mtoto ni haki yako. Amen. Kile unachokitaka ni haki yako. Lakini haki yako hiyo kuipata ni lazima uamini katika moyo wako. Ndio Biblia inasema kwa moyo mtu huamini akapata haki. Kwa hivyo haki ile unaitaka amini. Amen. Na kama unataka wokovu, kiri kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka wokovu, kiri kwa kinywa chako. Si uamini. Wokovu ni ukiri. Bwana Yesu asifiwe. Utakiri vipi? Utasema mimi niko hapa, lakini katika haya yote mimi nimekumbuka kuna mambo ambayo yananitatiza na nimejaribu kuomba hizo hali haziondoki. Naomba mniombee katika maana mimi nina hali ya uzinifu. Naona nimejaribu kuiacha lakini ninashindwa. Kila nikijaribu narudi huko huko. Sasa kwa sababu umekiri na kinywa chako, Mungu atakusaidia na utaondoka katika hali hiyo. Umekiri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mambo mengine huyawezi mwenyewe, mambo mengine yanawezwa na mtu ambaye ako kiwango juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasoma katika Biblia kuwa ilifika mahali Yoshua akalaani Yeriko, akasema mtu yeyote atakayejenga ukuta huu, hakika mtoto wake wa kwanza atakufa na mtoto wake wa mwisho pia atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mfalme ambaye hakukumbuka laana ile aliyotamka Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanya kujaribu kujenga ule ukuta, mtoto wake akakufa. Alipoendelea, ule mtoto wake wa mwisho pia akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukaja mtu wa Mungu anayeitwa Elisha. Amen. Kwa sababu alikuwa anajua maandiko na alikuwa anajua siri yale ya Mungu, ile jambo lilofanyika. Alipopita Yeriko akapata watu wanalilia, wanasema mji huu hauna kitu. Amen. Mji huu hakuna kitu kinachofanyika. Akawaambia nipe chumvi. Maana alijua ile laana ile ilikuwa imetamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa imetamkwa na Yoshua. Lakini Elisha alitumika Elisha kwa sababu Yoshua na Elisha, Elisha alikuwa katika ranking ya ulimwengu wa roho, alikuwa juu ya Yoshua. Ndio maana akaweza kuivunja ile laana na chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjue yale mambo vile yanavyofanyika katika roho. Amen. Kuna mambo mengine huyawezi wewe mwenyewe, unahitaji mtu aliye juu yako. Amen. Katika upande wa roho aweze kusaidia. Na kuna mambo mengine ya maombi na mambo mengine ni ya ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine ni ya maombi na mambo mengine ni ya ushauri. Unaweza kuwa umeombewa lakini mengine unahitaji ushauri tu. Ushauri uambiwe acha hili, fanya hili, fanya hili ukaweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.